Dozen Selection.
Kufuatia rekodi mbalimbali ambazo anazifanya Diamond Platnumz katika game ya Bongo Flava, kumemfanya Baba Levo aweze kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao design kama anaiomba serikali hivi imwandalie ulinzi Diamond Platnumz. Na soma kitu ambacho amekiandika right now. Ameandika, namuomba waziri amtangaze Diamond Platnumz kuwa nyara ya taifa na alindwe kama zinavyolindwa mbuga za wanyama, apewe askari wanne na bunduki. Na chini kaacha caption fulani hivi ndefu kidogo. So kwa mara ya kwanza Baba Levo kupitia Dozen Selection anafunguka why ana think Diamond Platnumz ana deserve kupewa ulinzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba Levo,
Diamond ndo msanii wa kwanza kuhakikisha anaitangaza nchi kwa ukubwa. Diamond ndo msanii wa kwanza kumiliki usafiri ambao East Africa hakuna msanii yuko nao. Diamond ndo msanii wa kwanza Tanzania kusafiri nchi nyingi kuliko msanii yoyote Tanzania na East Africa, kufanya mashow, sio kusafiri kwenda kuzurura, kuvuta bangi, kwenda kufanya show na zinaonekana. Diamond ndo msanii wa kwanza Tanzania na East Africa kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Ana Wasafi Bet, ana Wasafi TV, ana Wasafi Radio, sasa hivi ana Chota Mihela, ana vyanzo vingi, amepangisha nyumba, ana nyumba 130 na kitu, zote amepangisha, watu wanaingiza mahela. Na soon anafungua sehemu nyingine ambayo watu watakuwa wanaenda kula kuku kila weekend. So ameibeba nchi kwenye mabega kupitia sanaa. Tajie msanii mwingine unayemjua wewe mmoja tu, wala usitaje wawili. Basi awekewe ulinzi na atangazwe kama nyara ya serikali.
Yo, kwa rekodi hizi I think serikali itafikiria namna ambavyo itamfavor. So yesterday Diamond aliperform katika tamasha la Afro Nation Festival na watu wengi wameblame why Diamond anaperform mchana. Baba Levo, Diamond ilikuwa imuhusu au what's poppin' man?
Za kutumia show 1500 za Chris Brown anaperform mchana. Chris Brown ziko 1500 show ninazo mimi. Chris Brown. Sasa niambie, Chris Brown ni msanii mdogo?
Okay, la mwisho Baba Levo, jana Diamond aliweza kucomment katika page ya Wasafi wakati na post hii show ambayo alikuwa ana perform na kuandika pale chini kwamba yeye ndio mume wa Zuchu. Is it true? Uhusiano wa Platnumz pamoja na Zuchu right now ni kweli ni wapenzi?
Diamond na Zuchu ni wapenzi, biashara imeisha. Uliza.